Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba amesema wazungu hawajui jinsi ya kupigana vita na utengenezaji wa silaha sio mada yao maarufu. Anasema,
Europe does not know how to fight war. Armies production is not the most popular business. Unfortunately, our friends have spent too much time discussing how and when to increase the production of weapons and ammunition.
Anasema Ulaya haijui jinsi ya kupigana vita. Uzalishaji wa silaha sio biashara maarufu zaidi, aliliambia gazeti la Kyiv Independent. Anasema kwa bahati mbaya marafiki zetu wametumia muda mwingi kujadili jinsi na wakati wa kuongeza uzalishaji wa silaha na risasi, Kuleba alidokeza. Waziri huyo wa mambo ya nje ameongeza kuwa tatizo si ubora wa silaha za Ulaya, bali ni kutokuwa na uwezo wa kuongeza uzalishaji wa silaha za kiteknolojia. Anasema haitatosha ikiwa hali haitabadilika na kisha Urusi itakuwa mbele yetu. Wakati huo huo, Kuleba aliashiria jukumu muhimu la nchi za Magharibi katika kuvipa vikosi vya kijeshi vya Ukraine silaha za kisasa, ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa marefu, na kuongeza kuwa wapiganaji wa F-16 wako njiani. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje alibainisha kuwa alikuwa na wasiwasi zaidi kuhusu kasi ya maendeleo ya uzalishaji wa ulinzi kuliko kuhusu uwasilishaji wa aina mpya za silaha. Katika suala hili mwanadiplomasia mkuu wa Kiukraine alisisitiza nadharia yake juu ya hitaji la uratibu wa hatua za kijeshi na viwanda vya EU, Amerika na washirika wao. Kiev imepokea zaidi ya dola bilioni 24 za msaada wa kijeshi kutoka Washington kwa mwaka mzima. AU imetoa msaada wa kijeshi wa karibu dola bilioni 90 tangu Februari 2022, lakini Ukraine inaendelea kudai ugavi mpya wa risasi na zana za kijeshi zikiwemo ndege. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kundi la wapiganaji la Urusi Magharibi limezima mashambulizi 6 ya Ukraine karibu na Sinkovka na Ivanovka katika eneo la Kupiansk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao ya kila siku ya operesheni maalum ya kijeshi. Kwingineko ni kwamba inaelezwa kuwa mpango mpya wa usaidizi wa kijeshi kutoka Washington ambao umetangazwa hivi karibuni na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken hautaweza kugeuza hali katika eneo la operesheni za mapigano, lakini itasaidia tu wa Ukraine kuendelea kwa muda mrefu zaidi, raia wa Ukraine na mbunge anasema. Anasema kifurushi hicho kimekusudiwa tu kufanya tuendelee kwa muda mrefu zaidi, lakini hakiwezi kubadilisha hali kwenye uwanja wa vita kwa niaba yetu au hata kutuwezesha kupinga ipasavyo. Yegor Chernev, naibu mwenyekiti wa usalama wa kitaifa, kamati ya ulinzi na kijasusi ya Verkhovna ya Ukraine, anasema kupitia gazeti la The Washington Post. Kulingana na mbunge huyo, msaada huo mdogo unaonekana kama ushahidi kwamba kuna matatizo na msaada wa Ukraine kutoka Marekani. Anasema bado tunaamini kwamba matatizo haya ni ya muda na yatatatuliwa hivi karibuni, alisema, akiongeza kwamba msaada kutoka kwa Marekani ndiyo sababu pekee ambayo inategemea muda gani vita vitadumu na jinsi vitamalizika. Kwingineko, milipuko imetokea kwenye vituo muhimu vya miundombinu ya Ukraine, vituo vya viwanda na kijeshi siku ya Alhamis. Kamanda wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny ametangaza kupitia chaneli yake ya Telegram bila kutoa maelezo yoyote. Kengele za mashambulizi ya anga zilitangazwa kote Ukraine nyakati za usiku na asubuhi. Milipuko iliripotiwa huko Dnipro, Kiev, Lvov, Odessa, Kharkov, jiji la Zaporizhzhia linalodhibitiwa na Kiev, na pia katika mikoa ya Khmelnytskyi na Ternopil. Jeshi la wanahewa la Ukraine lilikiri kuwa hawajaona shabaha nyingine za anga kwa wakati mmoja kwa muda mrefu. Anasema tujaona nyekundu nyekundu zikiwa shabaha za adui kwa muda mrefu sana. Msemaji wa jeshi la wanahewa Yuri Ignat anasema kupitia TV ya Ukraine. Kwingineko, Washington haitaweza kutekeleza mpango wake wa kukamata mali za Urusi zilizohifadhiwa katika nchi za Magharibi kwa ajili ya matumizi ya Ukraine bila ridhaa kutoka kwa nchi za Ulaya ambazo baadhi yao hivi sasa wanashaka iwapo hatua hiyo ingekubalika. Josh Rogin, mwandishi wa gazeti la The Washington Post, anaandika Alhamis. Anasema
The US President Joe Biden administration is finally warming to the idea of using Russia frozen assets to pay for Ukraine reconstruction. Behind the scene, the White House have been involved in a long internal policy debate, intensive diplomatic outreach, and simultaneous negotiations with Capitol Hill as it inches closer to public embarrassing the idea. There is legitimate concern inside the Treasury and the State Departments about seizing for Sovereign assets even under these conditions.
Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden hatimaye umeanza kufurahia wazo la kutumia mali iliyoganda ya Urusi kulipia ujenzi mpya wa Ukraine. Rogin anaandika kwenye maoni yake, nyuma ya pazia kule White House imehusika katika mjadala mrefu wa sera ya ndani, mawasiliano ya kina ya kidiplomasia na mazungumzo ya wakati mmoja na Capitol Hill inapokaribia kukumbatia wazo hilo hadharani. Aliongeza, kuna wasiwasi halali ndani ya hazina na idara za jimbo kuhusu kukamata mali ya kigeni hata chini ya masharti haya. Rogin alinukuu maafisa akiwaambia kwamba karibu 2% tu ya pesa hizo zinashikiliwa ndani ya Marekani na mali nyingi za Urusi zilizohifadhiwa zikiwa Ubelgiji na Uswizi, na kuna upinzani katika Ulaya, hasa katika Berlin, kuhusu kama hatua hiyo ni halali chini ya sheria ya kimataifa na kama inaweza kudhoofisha imani ndani ya Euro. Utawala Biden unazingatia juhudi zake za kidiplomasia kwenye kundi la saba na umetoa wito kwa nchi hizo ili kupata njia ya kusonga mbele mwishoni mwa Februari. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, njia ya amani na ustawi wa kibinafsi kwa kila Europa ipo kupitia kushindwa kwa Ukraine. Naibu spika wa baraza la shirikisho la Urusi Konstantin Kosachev anasema, nikimnukuu, anasema, ninaamini ni muhimu kumwambia kila mzungu kwamba njia ya amani na ustawi wake wa kibinafsi unatokana na kushindwa kwa Ukraine, ambayo itamaanisha kupunguza kwa kiasi kikubwa vitisho, ikiwa ni pamoja na vitisho vya nyuklia, kurudi kufanya mazungumzo katika uwanja wa usanifu wa kimkakati wa usalama baada ya kugundua kutowezekana kwa kushindwa kwa Urusi, bei ya chini ya gesi, mwanga, chakula na petroli. Mjumbe mkuu wa baraza la juu au seneti wa bunge la Urusi anasema kwenye taarifa kwenye chaneli yake Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.